Vitu ndogo ndogo za wanawake saa zingine naweza kosa. Na yeye pia hayuko kwa kazi. Sasa saa zingine ndio inaweza fanya nifanye hivyo.
Okay. Hello my good people, kama kawaida watu wangu tumesema na tukaangiri hii kazi lazima tuichape kwa sababu tuliitisha kazi na Mungu naye akatupea usiku ama akatupea usiku na asubuhi ya kuweza kupatana na kuweza kuongea. Kama sai guys, tukiachana, mnajua on the previous video ambapo tulipatana na ule pregnant wife wa Mr. Frani ambaye sikumbuki jina, mnakumbuka ya kwamba tumeweza kuongea na yeye na akatuambia reason yake ya kucheat. Mimi nikaona sitaweza kuvumilia, nikamwambia it is good tutafute your husband, naye bwana yake ni kama amekataa kukuja, akamesema hataweza kukam. Akaniambia, Senior Dave, usichoke kunisaidia, just make sure umenisaidia, nitie my pastor, pastor akuje. Na mimi nikasema ni sawa, nipe namba yake. Tukapigia pastor simu na pastor nikiangalia ako hapa, nataka tuweze kuongea mawili matatu na yeye atuambie ile mambo wamekuwa na huyu mwanamke wamekuaje, bona ikakuwa hivyo, na ndio tuweze kujua ukweli wa maneno, kwa sababu niliwaambia mambo ambayo ni ya watu wawili wanaopendana huwa inatatuliwa na maneno, si ndio? Yeah, so naweza muwelcome Pastor Elijah. Unaitwa Pastor Elijah nani?
Naitwa Pastor Elijah Junior.
Ama jina yako ni gani?
Pastor yangu, jina yangu ni Elijah Junior.
Elijah Junior.
Eh, eh.
Okay. Yes, nimesema nikuite hapa kwa sababu kuna mambo ambayo nataka tuongee na wewe na si mambo rahisi, ni mambo ambayo ilijitokeza jana.
Eh,
Nikasema it is good I call you, na madamu akanipea ruhusa ya kukuita. Are you pastor? Pastor wa kanisa gani?
Pastor wa AIC.
Okay. Yes, madam.
Yes.
Is this the little pastor you are talking about?
Yeah.
Ni yeye huyu?
Ni yeye.
Acha nikuweke hii video uweze kusikika. Okay. Wakati tumeongea na wewe umeniambia niweze kumpigia simu na ndio huyu nimempigia.
Ni yeye. Sasa nataka tu yeye pia aniambie juu bwanangu sahii amenifukuza, sioni mahali naweza enda. Juu mimba naye ni yake.
Ya nani?
Ni yako.
Nani?
Wewe.
Mpuzi nini? Ati mimba ni ya nani?
Ni yako.
Kwani washirika wanataka kuharibu kanisa au ndio nini? Mimba ni ya nani?
Ni yako, kwani ukumbuki?
Kwani huyo hana adabu. Ati mimba ni ya nani?
Ukumbuki?
Nikumbuki siku gani?
Sasa wakati ulikuwa unataka ni tukue na wewe kwa mapenzi, wakati ulianza hukuwa unakumbuka.
Nani?
Ujui ati kila kitu iko na nini result yake.
Wewe unaongea nini?
Kwani unielewi?
Pastor Elijah.
Nikuelewe nini?
Ndio maana nimekuita hapa ili nini?
Wewe. Nini nini? Wewe.
Wewe mimba ni yako.
Nani?
Ni wewe, ni yako wewe.
Nani?
Yako.
Wewe. Wewe. Mimba ya nani? Siku gani?
Kwani ukumbuki ile siku wakati ulikuwa unanitumia pesa?
Ile siku unakuja kwa kanisa mapema hivyo ni kuniekelea hii mimba. Wewe, wewe.
Kwani kuongea inaweza leta mimba ama kufanya kitu ndio inaweza leta mimba?
Tukafanya nini na wewe?
Si ulinipeleka hadi kwa restaurant?
Kwani kuongea inaweza leta mimba? Kuna kitu kingine tunafanya?
Hapana, kuna kitu kingine tulifanya for almost 8 months.
Nini? Nini? Ati wewe.
Pastor, nataka unijibu hili swali.
Hakuna kitu kaa wewe.
Mliweza kujuana na huyu aje?
Huyu mimi nilimpata kwa soko, hadi akuwa mshirika wangu. Nilipompata kwa soko, nikamwongelesha, akaniambia atakuwa anakuja nini kanisani. Hata akikuja kanisani, labda alikuwa na hii mimba. Hii mimba ananiekelea.
Hapana, hakuna kitu kaa na kuwekelea.
Ati hakuna kitu kama unaniekelea.
Hakuna kitu kaa hiyo. Na hukufanya, si useme tu kweli.
Ati nikafanya nini?
Ah, hukufanya.
Sikufanya.
Hukufanya.
Sikufanya. Sikufanya.
Unajua hii ni kitu inaenda police station.
Hata ikienda wapi mimi sikufanya.
Ni wewe ukubali kwa sababu kama
Sikufanya. Sikufanya mimi. Hadi ikienda wapi mimi sikufanya. Kuniwekelea hiyo.
Hakuna kitu na kuwekelea. Wewe nini?
Mimba nikupoteza, imepoteza mwenyewe.
Hapana, si ni yako. Umepotea, kwani umepotea wapi?
Ya nani?
Si huko?
Hii mimba nikaa imepoteza mwenyewe.
Hapana, ni yako.
Kwani hawa shirika unataka kuwekelea pastor mimba?
Hakuna kitu kaa hiyo. Kwani wewe ukumbuki wakati ulikuwa unanikatia? Kama ulikutana na Hakuna kitu kama
Kwani kukatia kunawekanga mimba?
Ebu explain venye mlipatana na huyu na ikafika pahali mnalala na yeye.
hiyo.
Tukalala na nani?
Sababu ataruka.
Tukalala na nani? Ah, sikulala na yeye. Sikulala na yeye. Hivyo.
Yenyewe alikutana na mimi kwa soko, lakini aliniambia unaweza kuwa mshirika wangu. Nikamwambia nikamuuliza kwa kanisa gani, akaniambia jina ya kanisa. Alafu nikaenda. So the more tulikuwa tunaenda huko ndio nikakuwa yeye ndiye akakuwa interested na mimi. So vile ilienda ilienda ilienda, mambo ikakaa hivyo.
Ikakaaje?
Siwache ni explain ama mambo ikakaa hivyo. Alafu the first day tukameet, even me I didn't expect anything that can happen in this manner. So
Wewe, kwanza bibi yangu akisikia hii maneno atasemaje?
hata hakuniambia ati ako na bibi.
Hadi sikukuambia nani?
Haukuniambia.
Tukizungumzia nini? Kwanza ndio huyo amecall kidogo.
So
Uzima amecall. Huyo ni bibi. Hello. Nakuja sasa hivi. Nakuja. Nakuja. Niko meeting kidogo, nakuja kanisani. Nataka kuniweka aibu wewe mbele ya bibi yangu.
hakuna.
Wewe.
So tukaendelea, alafu ikifika mahali ni result ikatoka. So mi pia nilishaoleka yenyewe, sikuambia ati yani nini.
Pastor, kwa sababu kwa message nilipata mlikuwa mnachati naona ukimwambia huyo mtoto kuna venye unataka mwende a private hospital. Kwani si wewe ulikuwa unatamka hiyo maneno?
Nani?
Wewe.
Tukachati na wewe?
Kwani ukumbuki saa hii?
Wewe kuniweka aibu hadi kwa kanisa wewe.
Hakuna kitu nakuwekea aibu. So we kubali tu.
Nini? Nikubali, siwezi kubali. Nilikuambia hii mimba siwezi kubali.
Hakuna kitu kai, utakubali.
Ah, siwezi kubali.
Utakubali juu mi sioni penye nitaenda, vile nitafanya mi pia sioni.
Siwezi kubali. Hii mimba nikaa imepoteza mwenyewe, si ndio?
Hapana, hakuna kitu kaa hiyo.
Ah, mi siwezi kubali hiyo. Nimekataa.
Utakubali.
Nimekataa.
So nitafanya aje?
Nimekataa. Hadi tukienda hiyo police station mimi nitakataa.
So tufanye aje? We uniambie tufanye aje?
Mimi hakuna kitu cha kukuambia tufanye. Tafuta mwenye mimba.
Si ni mimba naye ni yako.
Nani?
Ni yako.
Ah, we tafuta mwenye mimba.
Hayo nitafanya aje? We uniambie nifanye aje juu tulikaa for almost 8 months.
Uko na uhakika huyo mtoto ni wangu?
Niko na hakika.
Uhakika na nini? We.
Pastor, huyu mwanamke alisema alikuja kwako kwa sababu ulikuwa unampea pesa. Ulikuwa unampea pesa ngapi mkilala naye?
Hakuna pesa nilikuwa nampea. Kusaidia mshirika wako ni kufanya ati umpe pesa. Mshirika kawe ni pesa na kuja kwako akueleze shida na kaa uko na kitu si unafaa kumsaidia. Eh?
Si alikuwa anakupea 3,000?
Za zingine.
Mkilala na yeye?
We, hadi tukilala na wewe.
Tuseme tu ukweli.
Hakuna ukweli hapo. Kama mtu amekuja kwako mshirika wako akueleze shida unakataa kumsaidia. Eh? Ati anasema wa wa. Hiyo mambo umejifunza hapa. Hiyo mimba si yangu mimi.
Mimba naye ni yako. Sasa mimi nitafanya aje?
Andi tukienda wapi?
Kwani nilimeza dawa ikanipregnate ama ni nini?
Andi tukienda wapi hii mimba siwezi kaikumbali. We, na ukiendelea na kuniweka aibu hiyo siwezi kubali.
Huwezi kubali. Huwezi kubali. Wakati ulikuwa hata wakati ulikuwa unatumia text mara nini huwezi kumbuka.
Siwezi kumbuka.
Jumani kumaanisha wewe ukituma una delete.
Hii mimba si yangu, nimekuambia hivyo.
Ni yako.
Tafuta mwenye mimba. Ah, hii mimba si yangu.
Ni yako.
We.
Mimi lazima uchukue jukumu.
Unataka kuharibia pasta mkubwa kanisa. Eh?
Hata uwe mdogo, mimba naye ni yako.
Mimba si yangu, nimekuambia utafute mwenye mimba. Eh.
Alafu kabla hujaenda uniambie nafanya aje.
Ati unafanyaje?
Juu mimi sioni penye nitaenda, si nini.
Si nimekuambia utafute mwenye mimba, kwani
Na tafuta wapi na ni wewe uko hapa?
nani?
Wewe.
Kwani huyu mwanadada ako na kichwa mzuri kweli?
Ae, niko nayo ndio maana nimekufahamu.
We, kafahamu nani?
Ni wewe.
We. Ukiniendelea kuniweka hiyo aibu na kutaka kuniharibia kanisa.
Takosana na wewe.
Hakuna kitu kama kukosana. Mi na kitu yenye najua ni wewe ndio mwenye mtoto. Juu mi saa hii sioni vile bwanako pia alishaniruka.
Nani?
So mi nitafanya nini?
Mtoto wa nani?
Si hii ni mtoto ni wako.
Wewe nakuuliza
Ama tuende tu nini, tuende kwa nini?
hadi tukienda huko mtoto si wangu mimi. Wewe tafuta mwenye mtoto. Eh? Mambo gani umeleta hapa wewe?
Nitafanya nini? Nitafanya aje?
Tutafanya aje? Tutafanya aje?
Udi alikuwa anakubaia mpaka suruali za ndani siku hizi.
Eh.
Nani? Hiyo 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 mambo wewe.
Mbona unaruka mimba pasta?
Hiyo story unaongea hapa ati nakubaia suruali ya ndani. Siku gani hiyo?
Mimba ni yako, hukunibaia hivi lakini ulikuwa unanipea pesa.
Nani anakupea pesa?
Sasa nilikuwa natumia akili yangu kununua.
Nani anakupea pesa?
Wewe, si ni wewe?
Wewe. Kwanza kuanzia leo sirudi kuja kanisani kwangu. Sawa?
Mbona unanifukuza kama hutaki ujulikane? Mbona unanifukuza?
Utoroke kanisani kwangu wewe.
Mbona?
Sikutaki kanisani kwangu.
Mbona sasa?
Utafute mwenye mimi.
Kwa nini unafukuza mshirika wako na ni wewe ulifanya hiyo tabia?
Siku kuniwe kuna
Mlikuwa mnapatana restaurant gani?
Sijui hata ile inaitwaje?
Mnalala na yeye huko?
Eh, si ndiye alikuwa analipa.
We, cheki. Niko na bibi. Unataka kuniharibia familia au ndio nini?
Hapana, kuna kuharibia familia yako. Hata mi wakati huu umeshaniharibia familia juu bwanangu ametoka tayari.
Na ni nini? Katokaje? Si uende umtafute.
Niende nitafute wapi? Ni amenirukia, amefunga mlango.
Wewe nimekuambia niko na bibi. Sawa?
Sijakataa ati hata kama uko na bibi, hata kama una bibi. Mi kitu yenye nimesema mimba naye ni yako, utachukua jukumu.
Sitaki upuzi.
Juu mi sioni mahali nitaenda, sioni vile nitafanya, sioni. Sasa wewe ndio uniambie nifanye aje?
Ati uoni venye utaenda. Na wewe nitakuweka kofi ukiendelea kuongea hiyo maneno. Ya ati mimba ni yangu.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Kwa nini upige mshirika wako na ni wewe umemweka mimba? Si tulipata mmechat kwa simu.
Nani? Sijamweka mimba. Yeah.
You have to take the responsibility of this child.
Wewe kiendelea hivyo nitakufika kofi. Wewe hiyo kuniharibia jina.
You have to take the responsibility of your child, my friend.
Cheki. Nimekuambia nimeoa.
Huyu ndiye mlikuwa mnachati naye ama ni mwingine?
Eh, ni huyu.
Wewe nimekuambia nimeoa, nimekuambia nimeoa mimi.
Na mbona anaruka saa hii?
Niko na bibi na watoto wawili.
Si ameogopa aibu. Si useme tu kweli ama atungeita atungeita Dave ili nini itusaidie.
Nichunge nini? We,
Si ungeniambia tufanye hivi na hivi na hivi.
wewe, nikwambie kufanya nini?
Eh?
Wewe mtu mzima, hii mimba tafuta mwenyewe.
Ni yako ndio, si ndio wewe mwenyewe.
Nani?
Wewe
Wakati iliingia alikwambia nini?
alikubali, lakini saa hii naona kama anaruka.
Nani agumba wewe? Wewe. Nani akubali?
Si ulikubali wakati ule?
Wewe. Nikakubali nini?
Ulikubali ati utachukua responsibility hata pesa ya nini, pesa ya nguo, si ulikubali utatuma?
Hata wewe nitakuvyata kofi wewe. Ni pesa ya nini? Wewe kutuma nini?
Alituma pesa ngapi?
Alisema atatuma.
Nikatuma nini? Kwani wewe uko na kichwa mzuri kweli?
Niko nayo, ndio maana nimekuita hapa.
Nikuambia niko na bibi alafu unataka kuniharibia kanisa?
Hapana, sikuharibia kanisa. Kama umekubali sitakuharibia, lakini usipokubali hiyo kanisa yako itaanguka.
Wewe. Wewe, Waswahili husema siku za mwizi ni 40.
E, ni wewe, ni siku yako ndio imefika.
Kaa 40 zako wewe zako mwenyewe zimefika.
Siku yako ndio imefika.
Zako mwenyewe wewe.
Hapana, hakuna kitu kaa hiyo.
Hebu muelezee venye hiyo mimba iliweza kuingia.
Nani? Aelezee nani? Wewe. Kwa wewe.
In fact wakati uliniambia ati sijui uko mgonjwa, uko na nini, uko mgonjwa, kichwa yako inakuuma mara nini nini, si ndio hiyo siku hata mimi nilikumbuka tu wakati mwanaume amepregnate mwanamke lazima kuwe mgonjwa,
Kichwa ya nani nilikwambia inaniuma? Kichwa ya nani? Wewe mgonjwa nani? Mimi unaniita mgonjwa?
lazima kuwe. Si ile siku uliniambia ati sijui usi kama uko poa, hata mimi ndio stress iliniingilia.
Nisikie niko poa, tukaongelea wapi? Wewe hata sinanga namba yako ya simu.
Si kwa simu ati unanga namba yangu ya simu aje?
Wewe wacha kuniweka aibu.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Unataka kuniharibia kanisa na hii maneno yako ya upuzi hapa.
Hapana, siwezi sema tu ukweli, sema ukubali tu nini.
Wewe tafuta mwenye mimba.
Ni yako, ni yako, ni yako.
Nakwambia hivi, tafuta mwenye. Wewe nakwambia hivi, sikiza.
Sasa mimi nitafanya nini jamani?
Tafuta mwenye mimba. Nakwambia utafute mwenye.
Mimba nayo ni yako.
Wewe nakwambia utafute mwenye. Nakwambia utafute mwenye mimba ya nani?
Mimba nayo ni yako. Ni yako.
Wewe mwanadada uko na kichwa mzuri.
Niko nayo ndio maana nimekuita.
Nikwambia niko na familia alafu uniekelee hii mambo.
Kwani mbona huko ni si ungekataa kukuja hapa? Si ungekataa kukuja hapa kwa Dave?
Kukataa kukuja wapi? Kwani nilikuwa najua ninaitiwa nini?
Si ungekataa?
Kwani nilikuwa najua wewe.
Ungekataa, hata ungeuliza unakuja nini?
Wewe. Wewe.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Mimba ya nani?
Mimba naye Ni yako wewe.
Mimba ya nani?
Ni yako.
Wewe tafuta mwenye ulipea.
Wewe.
Wewe tafuta mwenye ulipea. Wewe Tafuta mwenye nakwambia utafute mwenye alikupea hii mimba.
Mimba naye ni yako. Utachukua jukumu, utachukua responsibility, utachukua.
Wewe.
Utachukua ma hiyo kanisa yako.
Upuzi Wewe, nakwambia upuzi itakuisha wewe.
Hakuna kitu hiyo.
Maana nakwambia leo, ngoja nikwambie, usirudi kuja kanisani kwangu.
Nitarudi.
Nakwambia hivi.
Nitarudi hadi niseme kwa nini kwa pulpit.
Useme nini?
Nitasema.
Wewe, nikikuona kwa hiyo kanisa nitakuwa
Nitasema usipojihadhari. Nitasema hakuna kitu kaa hiyo.
Nisifike nini? Nisifike nini? Kumbavu wewe. Unataka wewe. Wewe.
Nitasema, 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 nitasema.
Kumbavu wewe.
Nitasema.
Kumbe wewe niachilie ni muunde.
Nitasema.
Wewe.
Nitasema.
Nitakuua wewe.
Pastor,
Wewe.
Nitasema.
Wewe. Ati anataka kuniekelea mimba. Nani?
Ni yako, wakati ikifika imefika, hakuna kitu kaa hiyo. Ungekubali hizi vitu hazingekuwa hivi.
Mbona unakataa? Si wewe mwenyewe.
Mimi si mimi mwenye hii mimba.
Kwa nini unakataa?
Atajua mwenye mimba mwenyewe tu. Mimi hii mimba si yangu. Asema hivi hii mimba si yangu.
Usipojihadhari hiyo nini itanini?
Tafuta mwenye Tafuta mwenye mimba.
Hapana.
Nikwambia usirudi kuja kanisani kwangu.
Nitarudi, nitasema. Usipo Unless nini you make a good deal.
Useme nini? Wewe uko na kichwa mzuri ama? Nimekuambia Waswahili husema siku za mwizi ni 40. Kufanya hapo tu malwa yako kushindikana na mimba yako mwenyewe.
Siku yako ndio imefika.
Ya nani imefika?
Yako wewe.
Ya nani?
Yako.
Wa. Wa. Mwanadada.
Eh, ona tu vile utafanya. Mimi sina la
Nifanye nini?
Kwa nini unasema mimba ni ya pastor?
kusema.
Hiyo mimba si yangu.
Si hata niko na evidence.
Wakati iliingia alikuambia kitu? Maybe amesikia vizuri.
Aliniambia eti yako mgonjwa, na mimi kitu chenye najuanga kwa maisha yangu, wakati mwanaume pregnant mwanamke lazima kuwe mgonjwa, isipokuwa headache ni homa, ajisikii mwili yote.
Homa Nilikakwambia mimi ni mgonjwa.
Uliniambia. So hiyo pia ndio ili ni nini?
Nikakwambia mimi mwenyewe.
Eh.
Eh?
Eh.
Wewe uko na kichwa mzuri.
Eh, niko nayo.
Eh? Hii simu yangu wewe nimekuambia sina namba yako.
Una namba yangu aje?
Nisikize, nimekuambia sina namba yako.
Unajua wewe ndio unajifunga.
Nijifunge.
Uliniambia aje? Hata wakati tulikuwa tunaanza hapa, si ulisema ati penye tulikutana kwa sokoni.
Na kwa sokoni.
Na wakati sokoni si ulichukua namba yangu? Ama hukuchukua, au ulichukua namba yangu au kuchukua?
Nikakuuliza kama unaweza kuwa mshirika wa kanisa yangu. Nikakwambia kama unaweza kuwa mshirika wa kanisa yangu.
Na ulichukua namba yangu ama hukuchukua?
Hiyo laini nilitupa.
Hapana, hakuna ulitupa.
Nilitupa.
Si, lakini kama ulimaster hiyo Hakuna kitu kaa hiyo.
Wewe nakwambia hiyo laini nishatupa. Wewe wacha kuniweka aibu, tafuta mwenye mimba.
Aibu wewe ndio umepata. Ungekubali tu, lakini mambo haingekuwa ngumu.
Siwezi kubali. Siwezi, wewe unaweza kubali kitu si yako.
Haingekuwa ngumu, lakini juu umekataa itakuwa ngumu.
Kwa nani? Kwako.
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 Kwako wewe pia.
Kwako.
Unajua bwana ya huyo?
Mwana huyu namjua. Namjua.
Unamjua? Na mbona ukaitikia kulala na wewe ni pastor?
Sikulala na wewe. Mimi ulisema nililala na wewe?
Ati nilisema nililala na wewe. So wakati ulikuwa unalala wewe ulifunika macho.
Kama mimi niko na bibi Naweza lala na wewe aje na mimi niko na bibi?
Wakati ulikuwa unakuja hukujua eti uko na bibi.
Ati nilikuwa nakuja. Wa, siniweke aibu.
Hapana, wewe aibu wewe ndio utakubali hii aibu, lakini
Nimekuambia usirudi kuja hiyo kanisa tena.
Mbona sasa?
Unataka kuniweka aibu na hii mambo yako ya chusenzi hapa. We, Tafuta mwenye mimba.
Mbona sasa utaki Nisikuje?
Tafuta mwenye mimba.
Itanibidi nikuje tu niseme.
Nimekuambia tafuta mwenye mimba.
Itanibidi tu nikuje niseme hiyo kanisa yako ione vile hata kama ita nini watu wataongezekana ama
Ukikuja hapo nitakufyatua. Ukikuja hapo nitakufyatua. Siwezi kubali kuja kuniharibia kanisa wewe.
Wewe Ona vile utafanya, mimi sina la kuongeza.
Ujinga yako. Nione nini?
Ona vile utafanya.
Nimekuambia kia kufanya, tafuta mwenye mimba.
Mimba naye ni yako.
Eh?
Ni yako.
Kwani huyu mwanadada ni mpuzi nini? Wewe uko na kichwa mzuri.
Kwani wakati ulikuwa unakuja hapa au kuuliza Dave kitu chenye inakuleta?
Nini?
Eh? Au kuuliza?
Nini?
Wewe ona tu vile utafanya. Au ungekubali mambo yaingekuwa hata kama uko na wanawake, sio bibi, wanawake.
Nimekuambia niko na bibi. Nimekuambia niko na bibi. Sawa.
Sasa hii uko na wanawake juu hata mimi niko hapa, hii mimba na hii yako.
Na hii maujinga msirudi kuniitia hapa tena.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Kuna mtu amekuitia ujinga, tumekuitia the fact.
Hii maujinga.
Tulipata hadi vyenye unamwambia sijui mambo ya suruali, sijui maisha, sijui.
Wewe, hii maujinga nikiitiwa tena hapa.
Utakubali tu.
Hii maujinga.
So unataka huyu mtoto alewe na nani na mtoto ni wako?
Nani?
Na akikuja kukua president utasema nini?
Nani? Hadi akuja.
Ndiye ataleta hizo mguu zake ati hiyo mtoto ni Sija kutuzi, utaleta mguu naye utaleta.
Usinitusi. Miguu nilete wapi?
Si utaleta mguu? Hadi utapanua mdomo ukiongea. Unajua hiyo huyo mtoto ni wangu. Si utasema hivyo nini kama mtoto ameproceed na maisha.
Waswahili wasemaye mtoto ni mamaye. Pepa mtoto.
Na baba? Sasa mama ana meza mbomu inakaa kaa
Wewe nakwambia Waswahili husema mtoto ni mama.
Hakuna kitu kaa hiyo, unaenda kuchunga mtoto.
Nani? Achunge mtoto?
Wewe, wewe.
Nakwambia niko na bibi.
Hata ukuwe na wanawake. Sijakataa.
Na usirudi kuja hiyo kani.
Nitakuja. Kama utaki aibu, look for another solution.
Ujinga wako.
Lakini kama unataka aibu, jaribu tu kunini, yani jaribu tu kuruka.
Ujinga wako na hii mimba yako.
Vile unaona unaruka.
Kwani mimi nishakubali?
Si ulisha wakati si ulinikubali wakati tulikuwa tunalala na wewe kwani?
Nimekuambia hii mimba si yangu. Nani mtalala na nani?
Wewe.
Umelala mara kama ngapi?
Sema, hebu sema.
Nani?
Sema.
Kwani
Hebu niambie wewe.
we unakuuliza huyu ako na kichwa mzuri kweli?
Umelala naye mara kama ngapi?
Siwezi count. Almost 3 nini?
Nini?
Almost 8 months. Zikakuwa nyingi.
Kwani wewe kichwa yako ni mzuri?
Mlikuwa mnapatana weekend ama mlikuwa mnapatana?
Oh, most of the time ilikuwa weekend.
Mbona unaruka mzee?
Checheki. Kaa huyu mwanadada Ngoja kichwa yako ikianza kuharibika ngojea kukue na giza.
Utaenda polisi. Utaenda polisi.
Sawa?
Hakuna wakati ulikuwa unakuja.
Saa hii ndio inawaka Kaa unataka Kaa wazimu inataka kukuinuka, ngojea giza ingie.
Saa hii ndio unaona hiyo kichwa yangu kama inaruka.
Wewe tafuta mwenye mimba. Sitaki upuzi.
Ni wewe, ni wewe, ni yako.
Utaenda polisi wewe.
Niende na niende wapi?
Utaenda polisi wewe.
Siwezi enda. Nani?
Mbona unaruka mimba?
Mimba ya nani? Mimba ya nani?
Ongea ukweli.
Mimba ya nani? Siwezi ongea.
Utaharibu kazi yako.
Hii upuzi kuletea hapa ni chiko chiko kaa nimekosa wewe.
Hapana, ni yako, ni yako. Ah, ni yako.
Hii upuzi umeletea hapa ni chiko chiko kaa nimekosa wewe.
Ni yako. Ni yako wewe.
Nani? Polisi gani?
Ni yako.
Mimba ni yako ama si yako?
Mimba si yangu.
Mimba ni yani yako wewe, ni yako.
Kwa nini unasema ni yake?
Kwani huyu mwana Kwani
Si nimesha kuelezea.
Bro, utaenda polisi.
Hata nini, hata wakati ulikuwa unatumia message.
hata nikienda wapi siwezi kubali.
Tuende.
Siwezi kukubali. Nani Nani nile?
Huyu mtoto lazima ulee. Unasikia?
Nani nile?
Wewe lazima uchukue nini
Mimba hapo.
Tafuta mwenye
responsibility.
Hebu tuende polisi.
alikuweka mimba. Mwana dada nakwambia hivi wewe.
Tuendeni.
Lazima tuende polisi.
Nani aende?
Lazima tuende polisi.
Mwanadada.
Lazima tuende polisi. Unasikia?
Nani aende polisi?
Lazima tuende polisi.
Nani aende polisi? Nani aende polisi?
Hebu vaa.
Wewe.
Hizi viatu ni za nani? Ni zako ama ni za huyu?
Nani?
Ni za director.
Nani?
Lazima uende polisi.
Nani aende polisi?
Mbona unakataa? Huyu mtoto ako na miezi ngapi?
Kwani wewe uko na kichwa mzuri unasema mimi baba ni yangu wewe kuniweka aibu. Nimekwambia usirudi kuja katika kanisa yangu wewe. Wewe. Wewe.
Utachukua responsibility. Mimi nimekuambia upende usipende utachukua.
Nani?
Nini
Wewe.
Nani? Kwanza ukikuja kanisa nitakufyata wewe. Kofi. Mjinga itakuja.
Wewe nini, angalia solution nyingine.
Tafuta mwenye mimba.
Hata nitakuja niharibu hiyo kanisa yako. Mimi sija
Kwani wewe ni nini uko nayo wewe? Unaningoja wewe? Eh? Eh? Wewe nitakufyata. Tafuta mwenye mimba.
Ni mimba naye ni yako.
Nani?
Ni yako.
Nani?
Ni yako.
Bora unaruka mimba wewe.
Nani?
Utaenda polisi bro.
Hata nikienda wapi sitaitikia hata nikienda.
Utaenda polisi. Unacheza na ofisa Kiprono kijana?
Nani? Nani? Wa. Wa. Wa.
Mimba si yako.
Mimba si yangu. Kawa wazimu. Nimekuambia ngojea kukue na nini? Na giza.
We ungeangalia solution yenye inaweza kukusaidia.
Director, hebu mulika hii mimba.
Upuzi yako unakuja na mimba hapa kusema ni ya pastor.
Ni yako. Kwani mimi ni mwenda wazimu?
Washirika wanataka kuharibu kanisa. Upuuzi, tafuta mwenye mimba wewe.
Ni yako, ni yako.
Umeenda wapi kijana?
Hakuna haja unituzi na ni yako.
Umeenda wapi?
Kumbavu wewe.
Utalea wewe. Hata ukinituzi nitakuja kwako. Nitakuja kwako.
Bora na wewe ulienda kupata mimba kwa pastor bana. Unaona sasa madharau yenye unafanyiwa. Eh?
Umejionea madhara unafanyiwa?
Mm. Nimeona.
So utafanya aje? Maybe nikipata your husband I will try my best nione kama nitaweza kumleta. Kwa sababu naona pastor ameruka mimba na amehepa. Siko sawa? So to you my great people, kama kawaida watu wangu, umeona venye ime happen, pastor ndiye huyo ameruka mimba, sijui itakuwaje, but we'll try our best tujaribu kutafuta husband wake, na in case apatikane, we'll just bring you on set. We love you guys, we salute you. Na kama uko na maybe an either idea, unaweza manzi tusaidia nayo hapo kwa comment. Kama kawaida watu wangu, I always honor you because I love you and I salute you man.